Hakuna. If you know what's good for you, ndo maana nakwambia Dicky, I care about you. Ngoja kwanza upone, hiyo shimo sijui utaiweka nini, ni kama utaiweka tu nyama ya ng'ombe ifunikwe. Juu sasa utakaaje na shimo?
Doro, Doro.
You know Maxwell anaweza kufanyia kitu hadi you are like, wait, is this a human being ama ni monster?
Doro, Doro. Hebu niambie, kwani ni mtungi ngapi za damu? Anamwaga watu damu tu, ameitishwa mitungi ngapi za damu?
Let me tell you, juzi hii time yenye alipoteza hiyo kiti ya ugavana, si mtu amekuja hapo home, sijui aliulizana nini. Kidogo mapua iko. Nikamwambia sasa umekata mtu mapua.
Stop, Doro.
Sasa pia mimi shingo haijapona vizuri.
Doro, unajua lungs ziko karibu na ribs hapa
Inaweza tokea kwa hiyo shimo, hebu tuache hiyo maneno. Lakini I know you care about Shiba. Na anakuhitaji.
I really used to care about Shiba, but Doro, Doro. Right now mali imefika, mi hata sitaki hata kumwongelesha pale mbele ya kamera ati Shiba, wherever you are, if you're watching this.
Penye imefika. That is if you don't love your face ama nini juu.
Wacha wacha.
Dicky.
Yes, Doro.
You know Dicky, hata siamini chenye naona. First of all, pole sana juu I really hate to see you today.
Doro, Doro. My long friend, mbona uliniforsake? You forsaken me for that long.
You know Dicky, that's not the important thing here. Ile kitu nafurahia ni at least unapumua.
And I'm so grateful umenitafuta, you've come to visit me. I know uliona what happened to me.
I saw what happened and macho yako Dicky. Dicky, si karibu hata ufanywe tu blind man. Karibu ufanywe tu kiziwi. Kiziwi ndio yaone ama.
Usianze zile jokes zako please.
It's not a joke. You know Dicky, sasa una survive aje alone?
I'm surviving like a fugitive right now, Doro Doro. Kujificha, maisha ya kujificha. Because after all happened, you left. I've tried to look for you, but
You know Dicky, that time yenye I told you I was going to be with my family, of course ningekuacha ukae na familia yako wewe na Shiba. Hakuna vile tungeendelea na ule urafiki wa kitambo.
Don't mention that name Shiba again.
Ebu tell me what really happened kati yako na Shiba. You guys were our role models.
Doro Doro, as I can remember very well, it was on a Monday morning. Things zilikuwa zimego out very well. Shiba alichange once. Hata sikuelewa what huu ni Shiba mgani.
Mlikuwa na issue gani? Mlikuwa mmekosana ama mlikuwa na nini?
There was nothing at all mimi nishaikosea Shiba ama kumfanyia. She was just aggressive at once. Alianza tu kukua tu wazimu, akapack things na akaenda. Mi nilirudi kwa nyumba juu nilimuondokea apate peace of mind.
You mean aliamka tu na she was like she's leaving you?
Akapack vitu akaenda. Mi nilirudi kwa nyumba nikapata she took everything and left.
You know Dicky, mimi nilishangaa sana. How could you let your wife ruin my marriage?
How can I do that?
We've been friends for long. Tumeishi pamoja time yenye hata tulikuwa tuna almost kulala njaa Dicky.
Doreen, mi nakumbuka tumepitia a lot na wewe, but right now Doreen, ebu kwanza niambie mbona hukukuja birthday? Cause the whole saga began from that birthday, Doreen. Story yote Shiba ndiye afanye hii mambo yote ya change once. It all started on the birthday party that you did not attend.
Dicky, singe attend your birthday and I'm sorry juu sikukucall nikuelezee everything, but I sent you a message na I know from that message I won't believe.
I had Aki, mi na venye nilikuwa nimekumiss, ulikuwa umeshaenda, umetravel, umeenda, nilikuwa nimekumiss. I thought that birthday ndio tungepatana till at least your comeback ningeweza kuongea na wewe, but you didn't come. I was so disappointed.
I'm sorry, I'm sorry, but I didn't have to come. From vile vitu zilikuwa Dicky, niliona haina haja nikuje hapo. You know mimi am a person of tactics. So niliona hapa ni kujipeleka kwa shimo ndani.
So Doreen, you want to tell me you knew everything that was going to happen from the start?
Kanawa mkono and You know, Dicky, I don't want us to talk about deep things, especially juu uko in deep pain.
Kwanza sijui si umeona mahali nimekuonyesha before tukuja hapa, si umeona?
Nimeona, that's very, very painful.
I don't know what, sijui kama ni kidney walikuwa wanataka kunitoa.
And you know, Dicky, sitaki kukufanya ucheke. You know, when you laugh, it's painful.
I'm serious. Si umeguza hapa, umesikia shimo hapa.
But nimesikia shimo.
Hiyo ni nini iko hapo? 'Cause hata madaktari
Hiyo side ni side hata ya appendix. Ni kama hata ilitolewa. Are you sure iko hapo ndani? Did you check it?
don't tell me like that. Mi hata sijui juu hata madaktari hawakuweza kuniexplainia. Sijui waliniambia zinaitagwa mareticulum, sijui diaphragm, sijui ningedungwa lungs.
Ama alikuwa anataka hata kukutoa lungs.
Kwa la nakwambia my lungs
No, Dicky, let me tell you one thing, Dicky.
ziliepuka tu kidogo.
This life mi sikujua kama tutakuja kupitia vitu kama hizi. You know that man came over kwa nyumba, akanitwist shingo mbele ya watoto.
I saw.
Sijui alikuwa anataka kuvuruta ulimi atoe. Thank God hata Natalie alipiga nduru.
But why? Mbona alikufanyia vinyama kama hizo?
Na anajifanya amelewa. Mi nilikuwa nataka nimchukue tu nimtoe kitu, nitoe kitu kwa tumbo yake nitupe. Kama nimekasirika.
'Cause actually Doreen, I saw that video akikumistreat mpaka kwa barabara.
Hata watu washatujua.
Kwa barabara
Watu hata walikuwa wanashangaa Mr. Governor hata nani. Unasema nini? Siku ingine karibu anivunje macho na pan. Pan.
niliona like akikupiga alikuwa amekukanyagia chini, like I saw that video and I was bado sikuwa nimeumizwa hivi nikiona hiyo video.
Aha.
Ya, nilikuwa tu sawa but nilistuka sana kuona that video.
But mimi, nakuhurumia wewe. You know, mimi ni mtu mwenye nimezoea vita. Hata yeye anajua pale kwa nyumba naweza mfanyia vibaya sana nimtoe kitu kwa tumbo.
Na unajua uliendanga, ulikuwa unaniambia uliendaga kusomea nini?
Iraq ni certificate tu sijaendea.
Iraq. Hey, I wish you were there. At least ungeniokoa cause unajua by the way Doreen, niliona sura ya that guy last week.
Ya Maxwell.
Nilienda mandevu kukando akienda kugeuka hivi.
Mtu anakuangalia hata unafikiria umeingia Savo.
Hivi kando tu kwa koti tu akishuka kwa gari pale. Kwa hiyo mi nikatoka mbio. Nikaacha that, unajua mtu anaitwa Bako.
Yeah, I know Bako.
Bako, who is Bako?
Our family messenger. That guy na anakuanga close sana na Maxwell.
Yeah, that messenger ndio alikaa kuni apologizia cause she was sent, yani he was sent by alitumwa na Shiba akaniletea voice note.
Alitumwa. Ebu wait a minute. What is wrong with your wife, Dicky?
I don't know. Doreen, surely I don't know.
Do you know, today, Dicky, I'm very mad. In fact, nimesimama hivi stage nikitaka kurudi back to see my kids, nikasema I must see you. Me, I enter office ya Maxwell and I find your wife there. Wewe unafikiria hiyo ni aibu inatoshanaje mimi, Dicky?
How I thought walikuwa wameachana, niliona makasiriko and Shiba was missing. How comes unasema ati ulimpata huko? Unajua pia mi nimestuka.
Do you know nimeishi na Shiba kama sistangu? Time yenye alikuwa down nilikuwa hapo nimuinue, nikiwa down ananiinua. Akistruggle huku nilikuwa hapa namshika mkono. Halafu at long last yeye ndiye anageuka nyuma anaanza kuniumauma kwa mgongo.
I know. Hata mi nimestuka nampata, namuona huko kwa Maxwell. Imagine wako kwa Maxwell kwa na mahali mmetoka mbali na Shiba.
Sasa are you still there for Shiba? Bado uko hapo ukisimama Shiba Shiba.
No, I'm not mentioning.
Na mtoto ni wa nani? Ni wa Maxwell ama ni wako?
Mtoto ni wangu obvious, but I'm not talking about Shiba again.
You know, Dicky, if you know what's good for you, if you know what's good for you.
Look, nafanywa hivi juu ya Shiba.
Juu mi najua Maxwell atarudi na atachukua hizo kidney zako if you just continue following up hiyo mambo. Very soon sorry. Atarudi na atakutoa hizo kidney na atauza. Maxwell is not a human being. Unasikianga nikimuita monster ni vile, let me not talk much. You know, nikikasirika naweza pata nimerudi hapo nimchukue vibaya sana.
Doro Doro, what is wrong with Shiba and all this?
Imagine sleeping with a man mwenye amekuwekea gun chini ya mattress. How you going to sleep? Mi hata nilikuanga namwangalia usiku naona tu jitu hapo.
Na utapata usingizi usiku bunduki ikiwa chini ya kitanda.
Utapata usingizi? Umelala, saa ingine tumelala. Ndo huyo anaingiza mkono atoe hiyo gun. Sasa nashindwa gun ya nini? Kama anataka kunipiga risasi hata siangoje mchana. Yani Maxwell is just another being. You just Shiba, kama Shiba anakupenda atarudi, Dicky. You don't need to die fighting for that lady. Lakini mimi I'm so disappointed about bibi yako. And I don't know kama hiyo relationship yangu na yeye kama my sister in law ama my sister, sijui kama itawahi rudi tena.
Even me, I'm so disappointed in her.
Now Maxwell ametu neglect as a family.
Very, very disappointed.
Hii ndio time yenye nilikuwa namhitaji sana anisaidie.
Just imagine because of Shiba nakuja kukuharibia familia yako.
Time yenye niko na matwins kwa nyumba nahitaji waangaliwe vizuri ndio at least tupewe chance.
By the way, even so, I saw those beautiful twins of yours.
Alafu Maxwell, sijui, I don't understand. There's this thing about me huwa si give up haraka haraka, but when it comes to that point yenye mtu anataka kuondoa my happiness, I'm giving up. Na kama Shiba anakumbuka vitu zenye Maxwell amemfanyia,
Doreen, just imagine from the start.
kama atakumbuka vizuri afunguke akili atoke hapo.
Vile Shiba amepitia, so ni mambo ngapi amepitia juu ya Maxwell?
Vitu mingi sana.
Sasa namuona siku hizi namuonaga kwa ofisi ya gavana huko,
There is no joy in being with Maxwell.
anajiflata huko.
Hakuna. If you know what's good for you, ndio maana nakwambia Dicky, I care about you. Ngoja kwanza upone. Hiyo shimo sijui utaiweka nini, ni kama utaiweka tu nyama ya ng'ombe ifunikwe. Juu sasa utakaaje na shimo? You know Maxwell anaweza kufanyia kitu hadi you are like, wait, is this a human being ama ni monster?
Doro doro. Doro doro. Hebu niambie, kwani ni mtungi ngapi za damu? Anamwaga watu damu tu, ameitishwa mitungi ngapi za damu?
Let me tell you, juzi hii time yenye alipoteza hiyo kiti ya ugavana, si mtu amekuja hapo home, sijui aliulizana nini. Kidogo mapua iko. Nikamwambia sasa umekata mtu mapua.
Stop, Doro.
Sasa pia mimi shingo haijapona vizuri.
Doro, unajua lungs ziko karibu na ribs hapo.
Inaweza tokea kwa hiyo shimo, hebu tuache hiyo maneno. Lakini I know you care about Shiba. Na anakuhitaji.
I really used to care about Shiba, but Doro Doro, right now mali imefika, mi hata sitaki hata kumwongelesha pale mbele ya kamera ati Shiba, wherever you are, if you're watching this,
Penye imefika. That is if you don't love your face ama nini, juu utakatwa hata masikio.
wacha cheki, ona hata venye nimekonda.
Utakatwa masikio. Mtu ananiweka kitu sijui ni rolling pin nilikuwa naweka ndani ya macho.
Doro Doro,
Unaona siku hizi naangalia watu hivi ni kama mimi nimekuwa blind person juu ya Maxwell. Hii upendo sitakuja kuni.
kuna nyama.
Wewe unafikiria kwa hiyo nyumba tunaishingi na furaha. Yaani umefunga macho umelala usiku, mtu anaanza kukufinyilia macho ndani. Hataki. Hataki umuone.
You know I don't want to laugh. Doro, you know if I laugh,
Najua anacheka juu Dicky. You know the life we were living. Hatukuwa na vitu but tulikuwa tunaishi peacefully.
you'll kill me. You still remind me of the olden days, Doro Doro. Doro, unajua mi tukishikana na I know you like seeing me happy, smile, but right
In fact, hiyo ndio maana nimekwambia nimefika kwa stage nikasema, why am I going back bila kuona my brother? I should just see you nione vile uko.
And Doro Doro, nikuulize, juu nimeona pale Shiba wakiwa na Maxwell kwa premises zake, all of a sudden you just showed up. How?
I came juu nilikuwa,
Your instincts, kwani instincts, yani how coincidentally tu ulikama ukawa ambush tu hapo wakiwa wawili, yani uliwatokelezea tu ghafla.
acha nikwambie, hata sikuwa na expect.
Hata
Hata kitu yenye nilikuwa naenda kuchukua in that office sijaweza kufikia because I was met by picture ya Shiba na Maxwell.
Imagine iliona reaction yao, they were not expecting someone like you.
Why? Na Maxwell ashanifungia simu, nampigia hata simpati. Naambiwa even the person you are calling has never existed. Sijui ameniweka wapi kwa sim card. The Maxwell mwenye, yani, you know Dicky, what pains me, hata I don't want to think about it. Very soon the twins were coming to be checked. What do you expect wakikuja wapate the twins wanasema what they saw in that house?
Imagine that picture.
In fact, they are afraid of Maxwell.
That picture in front of young kids.
Imagine for the first time anatokea na wanaona amechukua mama yao kama kuku, wameanza kumvunja shingo.
Just imagine.
Dude, aki, it's painful. But what makes me mad ni kwamba Shiba ndiye ako na Maxwell.
It's so painful.
Afadhali hata mtu mwingine.
Imagine Shiba of all the people.
Do you think sasa relationship yangu na Shiba inaweza rudi? Dicky, ni vile tu na kuheshimu, otherwise nilikuwa nimekasirika vibaya sana.
Nimeona vile umekuja, hata ni vile umenipata tu ni hadi kutembea unanishikilia na you are very mad, but I'm not the cause. At least nimekuelezea.
At least nimejua and I don't want our friendship ikatike juu ya hii mambo.
Doro, Doro, Doro. Our friendship
Tulitoka mbali.
tumetoka mbali.
Tumetoka mbali sana.
Even before them tulitoka nawe mbali. Doro, Doro.
Tumetoka mbali sana.
Even before Shiba, I mean before hata nijue Shiba, mimi ndo nilikujua, wewe ndo ulifanya mpaka nikajuana na Shiba. Tumetoka mbali sana na wewe Doreen.
Sasa tutakuja kuharibiwa friendship yetu ya kitambo hivyo na mambo tu ya hivi juzi juzi.
Doreen, I cannot accept.
Lakini you just take care of yourself. Na kama hutaki ubaki skeleton, you know what's good for you. Juu ukicheza na Maxwell atakutoa hizi parts zote za mwili. Next nitakuja kuongea na skeleton hapa. You just take care of yourself. Kunywa dawa vile nimekwambia. If you need something, you just call me Dicky. You know we are family from the beginning.
Yeah, we are family from the beginning.
Na hakuna vile unaweza teseka nikiwa hapa.
Tumetoka mbali.
Tumetoka mbali sana.
I really saw
It was painful.
the face. It was very painful. Doreen, what about this story ya the crown? Nashinda nikisikia tu crown, the crown. You know, it's all started kwa birthday about this crown. Wanashinda wakiitisha crown, crown.
That's why I told you, singekuja kwa that birthday.
Hiyo crown hata sahii iko Nairobi. That's why umestuka mpaka unashinda ukiniuliza why am I not in Nairobi. Umenibembeleza mpaka ujue mahali niko, ukuje mpaka mahali niko sahi. The crown is still in Nairobi. I don't know mahali iko. Kuna pastor aliniambia bado anatafuta that guy but amuoni. He went crazy just because of that crown.
Dicky, I need to go and check my twins. We need to talk more, more and more.
I'm so happy, Doreen.
But don't worry about Maxwell. For your sake, I'm going to confront him. Kaa hapa. Nobody knows where you are. You stay here.
And don't, usiambie mtu hata kuwe nani ama nani.
Siwezi ambia mtu yeyote.
Usiambie mtu mahali niko.
No one is going to know where you are. We utulia hapo. Unaona sasa macho ni hiyo asha kutoa vitreous humor. Next akikuja hii jicho ingine, utakuwa tena mwanadamu ama utakuwa skull?
Imagine hata sitakuwa naona hata kitu.
Si hiyo ndio anataka kufanyia, akutoe hizi macho ndio hata mtoto akizaliwa utaona mtoto. Utaona mtoto.
Nianza
Maxwell ni mnyama. Juzi ameniletea picha hapo ya kuwekelea kwa ukuta ki wallpaper ingine hapo ya mtu mwenye amechorwa hapo. Mi nilimwambia tu kama ni Illuminati na mashetani umeniletea kwa nyumba ndakemea ishe. Picha imewekwa hapo hadi Natalie akiamka akiona analia.
picha amepa.
Sasa imebidi nigeuze iangalie tu kuta.
By the way, Doreen, talking about pictures. Ushaingia kwa ofisi yake?
Which office? You know he has two main offices.
You know, bako there is a story anililetea na akanistua sana. Anakuanga amebandika mapicha za watu kwa ofisi yake.
Have you not been there? Hujaona mapicha za watu hata wengine wanawekwa X. Na nikimuuliza huyu amewekwa X kwa nini, anasema hiyo ni maneno yangu, maneno yangu.
So he targets people na anaweka watu ma ex huko man.
I think we are going to talk more, Dicky.
Yeah. Right now hata na hadi na
Because I need to go and check my twins juu sasa ameniambia I don't know what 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 vitu mingi, but uzuri mimi sina grudge na Maxwell. Lakini akinifika mwisho nampiga risasi moja. Akienda mochari mimi naenda wapi? Jela. You just continue taking your medicine.
yeah, I'm glad umepona wewe uko sawa.
Mimi shingo yangu iko poa.
Hata mimi.
Unajua nilimuuliza kwani alikuwa amefikiria atachinja kuku ipate kama imeiva.
Na venye
Kuku imekuja kama imeiva kwa ofisi yake.
nilikuwa nimekuonea huruma, unajua that time sikuwa nimeumia hivi. Na kwanza before the first time nilikuwa nimeumizwa kichwa, ilishapona. Sawa nakuja kuniongezea madent zingine. Mi nilikuwa nakuonea huruma naona nashindwa walikuwa wanatoa nini?
Sasa kwani alikuwa anafikiria uko na mimba ama alikuwa anatoa nini kwa tumbo? Ama ni chakula?
Wanataka kunitoa kidney wapeleke Rama. Ama walikuwa wanataka kutoa ile chakula nimekula.
Sawa basi wewe endelea kutake dawa. I think I should go home. Hizo maneno zangu naenda kufikiria nikifika home. If it's crying, I cry at home.
It's okay, no problem, Doro.
But nimefurahia at least unapumua.
Yeah.
You know Maxwell anatakanga akate pumzi, lakini at least unapumua.
Yeah, I'm still breathing. Na sasa unajua umekuja unataka kuniacha ama na uende umekuja kama umenishikilia. You know we are just going to go together hivyo.
Yeah, tutaenda pamoja and itakuwa poa. Let's go.
Duru duru.
Hey, kijana anatolewa hadi legs.
Haya, tolewa mpaka mbavu ni kama wanataka kum. But thank God you came, Doro.